Ama walimwengu wako sahihi wanavyomwataki?
Nandy niseme ukweli yuko sahihi kufanya kazi kwa sababu ile ni kazi yake. Na mimba sio ugonjwa bwana. Mimba sio ugonjwa kabisa. Kuna baadhi ya wanawake wanajilegeza, niseme ukweli. Yaani wakiwa na mimba ndo anajifanya yeye kama kabeba mimba ya dunia nzima. Lakini Nandy yuko fiti bado. Anaweza, anafanya kazi. Mi nimeona video zake, anaweza kufanya kila kitu mashallah. Mwenyezi Mungu amjalie na azae salama. Yaani namuombea na tena namfurahia kwa sababu ameonesha kuwa ni mwanamke jasiri ambaye anajiweza. Kuna baadhi ya watu wanatamani kufanya kama vile Nandy na hawawezi. Kwa hiyo wachukue mfano wake, waige. Mwanamke ana mimba lakini anafanya kazi zake, na watu wa Ulaya wanafanya kazi. Mtu anakwenda kuzaa kama leo, kesho anaenda kuzaa. Mimi mwenyewe niseme kweli, sikuwa Ulaya, niko hapa hapa Tanzania, lakini nilivyokuwa nikibeba mimba miezi ya kwanza ya tatu, mitatu ya kwanza ili zinanisumbua nilikuwa, lakini baada ya hapo nakwenda kazini, nafanya kazi mpaka ile siku naumwa na uchungu, basi uchungu ulikuwa unanishika kazini, ndo nakwenda hospitali Burhani naenda kuzaa. Lakini sikujiacha tu nikakaa tu nikajibweteka, na ile ni kazi yake, lazima afanye kazi. Kwa hiyo wanaomwataki bure tu, mwenzao anaingiza pesa na nguvu zaidi, na ndio maana wanawake wa Ulaya ambao wanafanya kazi kama vile Nandy, siku ya kuzaa hachelewi kuzaa. Ile ni mazoezi peke yake tosha ya kuwa ana mimba na anajiweza, anaweza kuzaa upesi upesi.
Pia kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Watu wanamwataki Diamond, wengine mwanzoni kwamba anatembea na Zuchu, kuna watu wanahisi hivyo. Why anatembea na mfanyakazi wake? Wakina Mwijaku walikuwa wanamwataki, wanasema sio kitu sahihi. Imekaje?
Kwa kweli kama Diamond na Zuchu sorry, mimi kwanza sikuwa naamini hicho kitu, sikuwa naamini, lakini kama ni kweli nimependa, amependezana naye. Watu wanaweza kusema kwa sababu ni Mzanzibari mwenzangu namtetea. Hapana, yule binti na Diamond wameelekeana, niseme ukweli hasa. Na kama mtu kumpenda mfanyakazi wake hakuna ubaya, hakuna ubaya wa kitu kama hicho. Iko wapi sheria hiyo ya kuwa eti mtu asimpende mfanyakazi wake? Haipo. Kama wamependana na wameamua, basi wako sahihi. Mi naona yuko sahihi Diamond, hajakosea. Ne.
Wanasema hivi kwamba kuvaa nguo fupi sio, yani sio ukosaji wa nidhamu. Yani au nakwambia, yani sorry, ngoja nirudie swali. Wanasema hivi, kutafuta pesa, kuvaa nguo fupi sio kuvunja heshima. Ni kweli?
Kuvaa nguo fupi inategemea nguo fupi gani umeivaa.
Zile nguo ambazo wanavaa wasichana labda kwenda outing nini vimini vipensi, ni sahihi still kwa sababu ana pesa.
Si sahihi. Kwa sababu kama mwanamke unatakiwa ujistiri, kusema kweli, ustiri maumbile yako, hasa sehemu hizi za chini usizioneshe, ndio kitu kizuri, na mwanamume atakutamani akikuona umevaa nguo refu ya staha. Wanaume wengi wanapenda wanawake ambao wanavaa staha sana, kwa sababu hajakiona kile ambacho anakitamani, lakini akishaona kila kitu wala hakutamani tena. Kwa hiyo si sahihi, si sahihi kuvaa nguo fupi.
Wanawake endelee kujiheshimu na kuvaa nguo ambazo ni nzuri na zenye stara.
Kama wewe mwanamke umevaa stara, nguo nzuri ya heshima, na pia ukatakiwa una muonekano pia ukawa mzuri, umependeza utakuwa. Lakini unaweza ukavaa nguo yako fupi ndio ukakaa maisha yako uolewi, upati hata mume hata wakukuuliza hakuulizi, kwa sababu kila mtu kashaona kila kitu chako. Sasa nataka la ajabu gani tena mwanangu? Alipate kwako la ajabu gani? Kama ni paja kashaona, mguu kashaona, kila kitu kashaona, hana shida tena. Inabakia we unahangaika, mwisho wa siku ndo wanahangaika kwa waganga. Utakuta mie siolewi, mie sipati bwana hata kuniuliza. Hawezi kukuuliza mtu kwa sababu kila kitu watu washakiona. Na ndio maana sisi zamani tulikuwa tuna kama ni biharusi unavalishwa kanga mbili juu na chini, ili yule mwanamume akutamani zaidi, kwa sababu pale anapokuja kukuona kukuoa hajakuona maumbile vizuri. Sasa siku hizi watoto wote kwenye maharusi wanavalishwa vibaya. Mtu anaingia anacheza kwenye harusi mwanzo mwisho, yani hashuo limezidi, mtu anaanza kuimba mwanzo wa holi mpaka mwisho wa holi.
Sasa kwenye chumba utaenda kumwimbia nini huyo mume? Kwa sababu nyimbo zote ushazimaliza pale kwenye holi. Chumbani unaenda kuimba nini? Hakuna kitu. Sio sahihi.
Kitu tumemaliza bana mamangu, nakushukuru. Cha mwisho cha kuambia Watanzania?
Cha kuambia Watanzania, jamani, tunaelekea kwenye kuhesabiwa. Sensa muhimu kuhesabiwa ili tujuane tuko wangapi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri Watanzania, sensa imekuja, tumuunge mama yetu Mama Samia Suluhu kwa sababu yeye ndo yupo sasa hivi amesimama yeye, kwa hiyo tumuunge mkono. Sensa muhimu ndugu yangu, wewe ambaye uko katika nchi yetu ya Tanzania, hata kama ni mgeni.